Baraza la Kitaifa la Ushauri la Dini ya Kiislamu limetishia kuongoza maandamano ya amani kushinikiza kuondolewa kwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari ya Kenya kufuatia mzozo kuhusu umiliki wa bandari ya Mombasa. Mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Juma Ngao amesema mpango wa kubinafsisha bandari hiyo utalimbikiza mzigo wa kiuchumi kwa wakazi wa Pwani. Akijitetea, mwenyekiti wa halmashauri ya KPA Benjamin Tayari amesema halmashauri hiyo haitabinafsishwa lakini itagatua baadhi ya shughuli zake kupitia ukodishaji rasilimali kwa wadau wa kibinafsi ili kuendelesha biashara katika bandari ya Mombasa na kuongeza mapato.
Twataka MD wa KPA abadilishwe, twataka MD atoke hapa kwetu Coast, kwa sababu bandari iko Coast. Mambo ya MD kutoka kule hatutaki, na si ukabila, ni devolution. Devolution ni watu wa kila eneo wapewe mashirika kwao. Poti iko Coast, lazima mtu wa nani bandari awe mtu wa pwani, na hivyo hivyo vikubwa wapatikane wa pwani, halafu wengine waingie.
فاجعل أمورنا كلها سهل برحمتك يا أرحم الراحمين.